Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa wakati huu. Kuna kitu kidogo ambacho nimependa kushare pamoja kuhusu kufunga. Watu wengi wanafunga, lakini kuna mambo wanayachanganya. Hebu tuangalie kuna Isaya 58 mstari wa kwanza mpaka mwisho, soma wote. Isaya 58 1 up to the last verse. Tusome wote. Nasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Ukiendelea kabisa anasema ukienda mstari wa 58 anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara haki yako itakuangazia. Mstari wa 9 ndio anasema, mstari wa 9 anasema, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema. Watu wengi wanafikiri kufunga ni kumshawishi Mungu afanye kitu fulani. Yaani mtu akifunga anafanya kama ongo kwa Mungu. Lakini kufunga sio hivyo. Kufunga ni roho yako ipande, iwe juu zaidi, iwe vizuri kumsikia Mungu kuliko mwili wako, kwa sababu tukiwa kwenye mwili huu, tukiwa tuko na tamaa zetu za mwili, tukiwa tuko vizuri kimwili, umeshiba, uko busy na mambo yako, hautasikia sauti ya Mungu vizuri, kwa sababu Mungu anaongea. Ukiangalia hata Ibrahimu alipokuwa busy na Lutu, alipokuwa anagombana na makelele ya wale wafanyakazi wao, hawakuweza kusikia sauti ya Mungu, lakini Mungu alikuwa anaongea mpaka pale alipoachana na nduguye, alipotengana naye, ndo akasikia sauti ya Mungu ikisema, angalia mbele yako. Kwa hiyo si kama Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, alikuwa anaongea na Ibrahimu, lakini ni kwa sababu ya makelele. Ni nini kinachokuhangaisha kwenye maisha yako? Ni matatizo gani ambayo yamekuwa surrounded, yamekuzunguka kwenye maisha yako? Inaweza kawa ni ugonjwa, inaweza kawa ni makelele, inaweza kawa ni unapenda kuongea ongea maneno mengi, inaweza ikawa ni hasira. Ni kipi ambacho kimekuweka umekuwa busy, umekuwa nacho muda mwingi? Ni kitu gani ambacho umekipa muda wako mwingi, umekipa moyo wako mwingi? Kidogo umekasirika, kidogo kila wakati unapenda kuchachi na simu, kila wakati unapenda kufanya hivi, kinachukua muda wako, unashindwa kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo kufunga ni kujitenga. Unaweza ukaacha kutumia simu, unaweza ukaacha waliooa ukajitenga na mke wako na mume wako, unaweza ukaacha kula chakula fulani ili upate muda mwingi wa kumtafuta Mungu. Watu wengi waliookoka wanafunga, wanaenda kazini, hawapati muda wa kuomba, wanaomba labda break time, muda wa break nusu saa, wanaenda anaomba, anarudi saa 10, wanapitia kanisani, wanaingia kwenye maombi, wanaimba, wanaabudu, wanaomba. Kwa hiyo utakuta amefunga masaa 2 kwa siku, masaa 10 amekaa na njaa. Kufunga ni kukaa mbele za Mungu. Kufunga ni kuacha vitu vya dunia hii, kujitenga sirini na Mungu, na aliye sirini atakujaza. Unaweza ukaenda kazini ukarudi, ule muda uliorudi ukafanya mambo yako, saa 12 ukaanza kufunga mpaka asubuhi, ukaweka alarm usiku, ukawa unaamka unaomba, unaamka unaomba. Na kiwango cha chini cha kuomba ni sali moja. Bwana Yesu alisema ili tusiingie majaribuni. Kwa hiyo unaomba hata mara tatu mara nne kwa kadri ya ridhaa ya moyo wako mwenyewe, ridhaa yako. Na unaweza ukawa upo kazini ukawa unaomba, lakini Biblia inasema wewe moyo wako unaweza ukawa unaomba kutumia ndani kabisa, ukawa unafanya kazi zako. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu, sio ukaharibu kazi. Kwa mimi wengi na washauri wawe wanafunga muda ambao wako likizo au wakirudi nyumbani. Musa alipofunga alienda mlimani kuongea na Mungu. Eliya vile vile na Bwana wetu Yesu vile vile alipofunga alienda kuongea na Mungu, alijitenga na watu. Leo watu wengi wanafanya kufunga ni kama kumuonga Mungu. Nimefunga, nimefunga. No, kufunga ni kuifanya roho yako iwe na nguvu. Mfano mwingine, unapokula mwili wako, unapofanya mazoezi, unapokula chakula kizuri, balanced diet, mwili wako unapata nguvu. Na unapofunga si kuacha kula chakula cha rohoni, ni kuacha kula chakula cha mwilini, lakini inatakiwa ule chakula cha rohoni. Unapokula chakula cha rohoni, mwili wako unapata nguvu wa rohoni, ile roho yako inapata nguvu ili iweze kupambana. Kwa hiyo tunafunga ili tukilishe chakula roho yetu, ilishwe chakula ambayo ni neno la Mungu na maombi. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Kwa hiyo chakula cha roho kinapoingia kwenye roho yako unapata nguvu.
Kwa kufunga ni kuacha kula vyakula vya mwilini au vitu, kuacha kufanya vitu ambavyo vinakuchukua muda mwingi na Mungu na kupata muda mwingi kuwa mbele za Mungu. Na unapokuwa mbele za Mungu, hakikisha roho yako inakula neno la Mungu. Unapokula neno la Mungu, roho yako inapata nguvu. Huko ndio kufunga. Watu wengi wanafikiri kufunga ni mwili wako kuwa mwembamba, kuwa na upako. Mwingine anaweza kusema ni mwembamba ndio anaonekana labda ndio yuko anointed. No. Hakikisha ule vizuri unapofungulia. Hakikisha unakuwa makini, usije ukaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufunga ni kuacha kula vyakula vya mwili, lakini kula vyakula vya rohoni ili roho yako ipate nguvu. Kama unavyokula vyakula vya mwilini ili roho yako, mwili wako unavyopata nguvu. Na vile vile kufunga, unafunga ili roho yako ipate nguvu, uweze kuweza uwezo wa kumsikia Mungu anaongea na wewe, uweze kuwa na nguvu za utajiri, uweze kuwa na nguvu za ishara na maajabu, uweze kuwa na nguvu za kushinda dhambi, uweze kuwa na nguvu za kujenga ufalme wa Mungu. Ndio maana ya kufunga. Kwa hiyo Isaya 58 mstari wa kwanza mpaka mwisho umezungumza pale. Unapofunga kuna vitu unaviacha, nira zinaondoka. Ndio kufunga. Shalom.